Idara ya Maliasili pia tunaungana na hii timu kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya hizi mvua za El Nino ambazo zinatarajiwa kunyesha kuanzia mwezi huu wa 10 hadi mwezi Januari. Sisi tunawatahadharisha wananchi wawe makini wakati wa mvua kubwa zinaponyesha, watu kuto kujificha chini ya miti kwa ajili ya kujikinga na mvua, na pia hata kuegesha vyombo labda vya moto au kuweka kuhifadhi vitu ambavyo ni hatarishi vinaweza vikaumizwa, kwa sababu mvua zinaponyesha nyingi hii ardhi inajaa maji. Kwa hiyo ikijaa maji unakuta miti inashindwa kustahimili, kwa hiyo inaweza ikaweza ikadondoka. Kwa hiyo unakuta kama mtu amejificha chini ya mti, aidha tawi la mti linaweza likamdondokea au mti ukadondoka. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Kwa hiyo tujitahidi sana wananchi wakati wa hizi mvua, tujitahidi kuto kujificha kwenye chini ya miti au kuweka vyombo vyetu chini ya miti. Lakini pia unakuta labda kuna miti ambayo iko jirani na nyumba. Sasa unakuta labda kuna mti mwingine uko hatari katika kuweza kuanguka. Kwa hiyo natakiwa tuchukue tahadhari kabla mvua hazijawa nyingi. Mtu fuata taratibu zinazotakiwa. Nadhani hizo taratibu watendaji wenu wanazifahamu. Unafika ofisi ya mtendaji, wanaweza wakaenda kufuatilia, wakaangalia huo mti kweli, wakakuandikia barua ambayo inaambatanishwa na muhtasari wa kamati ya mazingira. Inakuja ofisi ya mkurugenzi pale, unapata kibali cha kuweza kuondoa huo mti kabla hujaleta madhara. Lakini pia pamoja na hayo, pia bado ofisi ya maliasili inawasisitiza kuendelea kuotesha miti, kwa sababu hichi kipindi ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo ni kipindi kizuri cha kuweza kuotesha miti. Kwa hiyo tunawashauri kuotesha miti ya aina mbalimbali. Kuna miti mikubwa, kuna miti midogo ambayo kwa kipindi hichi itaweza kustawi vizuri. Na kuna faida ya kuotesha miti, kwa sababu miti inatusaidia kutunza mazingira, na pia miti inasaidia hata wakati wa mvua kubwa, inasaidia kupunguza ile kasi ya maji. Na pia miti inatusaidia hata upepo unapokuwa mkali inapunguza ile kasi ya upepo. Na wakati mwingine pia tuoteshe miti ambayo inakuwa kama makinga maji, inaweza kuzuia yale maji yasiende kwa kasi yakabeba ile rutuba kwa hiyo inasaidia kupunguza hiyo kasi. Kwa hiyo langu ni hilo, ninawasisitiza sana kwa hilo, tujitahidi kuotesha miti ili kuweza kutunza mazingira yetu. Asanteni sana.